Nashukuru kwa hilo bwana. Mimi nimeanza mwaka tangia na nimeanza nikiwa darasa la 4. Kwa hiyo maajabu haya nimeanza darasa la 4. Baada ya kuendelea endelea mambo yakawa ni mengi, nikajifunza kula chupa na misumari. Hii nilianza tu, yaani unajua kipaji kikija ya Mungu kama alikupa tu upako. Kwa hiyo yaani mimi ni kama nimeshushiwa tu upako na Mungu. Kwa hiyo hivi vitu kama vimeletwa kwangu. Sikujifunza, ila nilianza tu utani utani, nikajikuta nakula chupa, misumari, makopa dragon, watu yani watu unakuta hawatamani hata kuniona. Vitu napenda kula vitu vingi vingi sana. Mabati, manini, pete, misumari, funguo funguo. Kwa watu kuna baadhi ya watu wananipenda, kuna wengine hawanipendi, wanajua ni mazingaombo au wanajua huyu dogo ni mchawi. Kwa hiyo mimi naishi nao hivyo hivyo. Mimi kwamba hapa sasa sina baba wala mama, isipokuwa mamangu amefariki 2014. Mamangu alikuwa ananiunga mkono kuliko ndugu wengine. Ndugu wanapendaga pale baada ya kufanikiwa, unajua hizi sanaa ilibidi ndugu wanapoona unakuwa na kipaji, ilibidi wakushike mkono. Sasa ndugu baada ya kukushika mkono wanakuwa kama wanakuacha uteseke. Baada ya kutajirika baadaye ndio wanaanza kuja, bana huyu ndugu yetu sijui na nini na nini. Kwa hiyo mimi alikuwa ananisupport sana ni mamangu mzazi tu. Baada ya kufariki kipaji changu mimi najisimamia mwenyewe kama mimi. Siwezi kuamini kwamba ipo uchawi au ipo nini, kwa sababu hiki ni kama kipaji ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu. Sasa sana mtu anapokuja anasema yeye ni nabii, anaposema yeye ni mtumishi kutoka sehemu gani. Kwa mimi hiki na mimi ni kipaji ambacho nimepewa mimi kama mimi. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba ni uchawi au ni nani, sijajua. Inawezekana nililisishwa au nini, mimi sielewi. Kwa hiyo mimi nafanya tu.
Na ishawahi kuletea madhara yoyote labda umekula?
Mimi tangu nimeanza kula misumari, chupa, funguo, matakataka kila aina, sijawahi kuumwa. Mimi kuumwa labda niumwe hapa ni njaa tu. Mimi katika maisha yangu nimezunguka Tanzania nzima sana. Yaani unapoenda sehemu yoyote lazima uwe unapata challenge. Unapokutana na jamii sehemu lazima wakupime, wakujaribu. Sasa mimi kwamba tuseme kama mimi na upako, mimi nikifika sehemu hakuna mtu anaonijaribu au ambapo yani hakuna mtaalamu yoyote mwenye kuniweza mimi, tuseme duniani tu. Kwa mimi na uwezo kwenda popote nafanya, yani siwezi kuchallenge na mtu yoyote wala kunipima wala kufanya nini, hiyo haiwezekani. Hiyo mimi naongea kabisa piu kwamba na mtu yoyote mwenye uwezo. Njombe wananisupport kwa 100% sana. Yaani Njombe ukienda kwa viongozi mbalimbali wananisapoti kikubwa kuliko Mafinga nilikozaliwa. Kwa hiyo inawezekana nabii akubariki kwao kuliko kwingine, sijui siamini, hiyo sijaelewa mwandishi habari.
Lakini nia kubwa tupate vipaji, tuone vijana ambao wanaweza wakacheza mpira sio hapa tu, wakacheza mpira ndani ya Njombe na nje ya Njombe. Na nitoe wito, mashindano haya yataendelea kila mwaka, ni panga pangua mpaka mwisho. Mashindano haya yataendelea kila mwaka kuboreka. Ukiangalia mwaka jana na mwaka huu tumeongeza mambo mengi, tumeongeza zawadi, tumeongeza fedha, lakini tumeongeza hata marupurupu kwa wale wanaosaidia. Niwaombe sana vijana, na nia nyingine kubwa, vijana tunataka mcheze mpira, msitumie muda wenu mwingi kuwa uwanjani baada ya kazi. Msiende kwenye maeneo ya vilabu, msiingie kwenye mambo ambayo yanadhalilisha utu wa kijana kwa kuwa mlevi, kwa kucheza mpira baada ya kazi, baada ya kupata kipato, baada ya kutafuta kipato cha siku, unakwenda kujiunga kwenye mpira, unacheza michezo kila siku. Michezo ni afya, michezo ni fedha, michezo ni ajira. National Housing oye!